Mtu wa Mungu, nataka leo mwambie Mungu maneno haya na hakika atatenda jambo kubwa la thamani kwenye maisha yako. Ni kweli umehangaika muda mrefu, umesumbuka muda mrefu, lakini kwa nini leo usiseme maneno haya na ukawa huru, ukafanikiwa na kuwa nyota inayong'ara hapa duniani? Anza kwa kusema hivi kwamba aketie mahali pa siri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni kigao na vigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na utayaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, wana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Mungu amesha kuambia maneno haya, anza leo kuyaamini kwamba amesha kushibisha na hakika utafanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Wasiwasi wa nini? Woga wa nini? Kwa nini leo usianze kumsimamia Mungu na kumwamini Mungu kwamba yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako? Ni kweli unapitia changamoto, ni kweli vikwazo ni vingi, ni kweli kukataliwa ni kwingi, muda mwingine kazi inakuwa ni changamoto, muda mwingine mtoto kupatikana tabu, muda mwingine familia imegeuka ni mbogo kwenye maisha yako, watoto wameharibika, mume ameharibika, familia imeharibika, mke ameharibika, umetengwa, umebaki unahangaika, unateseka na kuwa mtu ambaye siku zote muda mwingine unahisi kwa nini nisife, kwa nini nisiondoke, kwa nini nisitoweke hapa duniani angalau nikapumzike. Lakini leo nataka nikwambie hivi mtu wa Mungu kwamba Mungu bado ana nafasi ya pili kwa ajili yako. Mungu bado anakuwazia mema na makubwa zaidi ya hayo. Kumbuka, majaribu siku zote ni mtaji wa kutaka kuimarisha ili utoke kwenye level ya watu wa kawaida, upande viwango na uwe juu sana kuliko kawaida. Inawezekana mwanzoni baada ya kupitia vikwazo vidogo ukakata tamaa, ukashindwa kufanya, ndio maana mpaka leo umedidimia chini. Lakini leo nataka nikwambie hivi, unapopata majaribu makubwa zaidi ndipo unapozidi kuandaliwa na kuja kuwa nyota aliyefanikiwa na aliye mkubwa sana hapa duniani. Mungu yuko upande wako na mipango yake aliyokupangia wewe lazima itatimia, wala usiogope kelele za watu na vitisho vya adui. Leo ni siku yako ya kubarikiwa, ni siku yako ya kuinuka, ni siku yako ya kuangaza, ni siku yako ya kuwa nyota na kuwa the shining star in this world. Thank you for watching. This is Johaness John. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.